MCL Digital.
Siku ya figo duniani huadhimishwa duniani kote kila Alhamisi ya pili ya mwezi Machi tangu mwaka 2006, na mwaka huu inaadhimishwa leo tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2020. Tanzania kama zilivyo nchi nyingine duniani inaadhimisha siku hii. Magonjwa ya figo huathiri utendaji wa viungo muhimu katika mwili wa binadamu. Miongoni mwa kazi za figo mwilini ni kutengeneza kemikali inayochochea utengenezaji wa chembe nyekundu za damu, kusaidia upatikanaji wa madini yanayoimarisha mifupa, kusaidia upatikanaji wa vitamin D mwilini, kurekebisha shinikizo la damu na kuondoa maji, uchafu utokanao na utendaji wa mwili na sumu mwilini. Magonjwa ya figo huathiri watu mbalimbali katika jamii bila kujali umri, kuanzia watoto wachanga mpaka wazee. Magonjwa ya figo hutokana na sababu mbalimbali kulingana na umri wa waathirika. Magonjwa haya kwa watoto husababishwa na magonjwa mengine yakiwemo malaria, kichocho, homa ya manjano, kuhara, ugonjwa wa kisukari kwa watoto na maambukizi ya bakteria ya koo na ngozi. Pia yapo magonjwa yanayotokana na matatizo ya mfumo wa mkojo ambayo watoto huzaliwa nayo. Zipo sumu na dawa mbalimbali zinazoathiri figo, ikiwa ni pamoja na dawa za maumivu hasa zinazotumika kiholela. Matumizi ya mitishamba yameripotiwa kuathiri utendaji wa figo pia. Kwa watu wazima, chanzo kikubwa cha magonjwa ya figo ni ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Pia utumiaji wa dawa za mitishamba na magonjwa ya kuambukiza kama ilivyo kwa watoto yanaweza kuathiri figo kwa watu wazima. Yapo pia magonjwa mengi ambayo huathiri figo moja kwa moja, mfano mawe ya figo na njia ya mkojo. Pia ni muhimu kwa wananchi wote kuchukua hatua ya kupima ili kujua kama wana matatizo ya figo, hasa wale wenye matatizo yanayosababisha matatizo ya figo, hususan kisukari na shinikizo la damu. Ili kuzuia magonjwa ya figo na maradhi mengine yasiyo ya kuambukiza, ni muhimu kufuata kanuni za afya ambazo ni ulaji bora na mtindo bora wa maisha ambao ukifuatwa vyema huweza kwa kiasi kikubwa kuzuia mtu kupata ugonjwa ama magonjwa yanayosababisha matatizo ya figo. Na kwa wagonjwa ambao wana magonjwa yanayoathiri figo kama kisukari na shinikizo la damu, ni vizuri wakazingatia ushauri wa wataalamu ama kutumia dawa kama walivyoelekezwa ili kuzuia uwezekano wa kupata matatizo ya figo. Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kutekeleza azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 2011 la kuwa na mpango kabambe wa kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Lengo ni kuhakikisha mataifa yote duniani yanapunguza magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa asilimia 25 ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia lengo hili ni muhimu kushirikisha wadau wengi zaidi na kufanya kazi kwa ushirikiano. Matatizo ya figo yakigundulika mapema, inawezekana kupata matibabu ambayo yatazuia uharibifu wa figo na kumwezesha mgonjwa kuishi bila kuhitaji matibabu makubwa ambayo ni kwa gharama kubwa, ikiwemo kupandikizwa figo. Ni vyema kila mmoja akapima afya yake mara kwa mara ili kutambua hali yake ya afya. Endapo mtu atatambuliwa kuwa ana ugonjwa wa figo, anashauriwa kutumia dawa za afya kulingana na ushauri atakaopewa na wataalamu wa afya. Kwa wale ambao wameshajitambua kuwa na tatizo la figo ama kisukari na shinikizo la damu, lakini hawatumii huduma za afya ipasavyo, wanaaswa kutumia huduma za afya zilizopo kwa manufaa ya afya zao na kuepusha athari zinazotokana na magonjwa hayo. Mada kuu mwaka huu ni nafasi ya viongozi wa dini katika kukabiliana na ugonjwa wa figo. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.